Asanteni, nitaongea kwa lugha ya Kiswahili. Mimi ni Liza Chelule kutoka Nakuru County nawakilisha kina mama na watu wote wa Nakuru County. Sisi wote tumesikia kwa mshangao shida ambaye watoto wetu wanapata kwa nchi ya Uarabu. Hii ni mashangao kubwa sana kusikia watoto wetu wanateswa, wanapigwa, wananajisiwa. Imefika kiwango ambaye imekuwa ni mshangao kwa sisi wote. Imefika kiwango ambaye wanalazimishwa kunyonyesha umbwa ama tuseme tu umbwa. Na hii ni shida kwetu sisi wote. This is not a problem for the parents alone, it's not a problem to the relatives alone. Hii ni shida ambaye inatugusa sisi wote kama viongozi ya Kenya, sisi kama kina mama ambaye tuko katika organization ya KEWOPA. Tumekuja mbele hapa kuambia serikali mambo ya kuchukua watoto katika nchi ya Arabia ikome. In the meantime, ikome. Ijulikane wanaenda aje, tupate kujua wale wanapanga, wanafanya mpango watoto wapelekwe ng'ambo. Na pia ningependa kuomba wazazi ambaye ni wazazi wenzetu kwamba washughulikie watoto wao sana. Ingawa tuko na shida katika nchi yetu ya Kenya, lakini ni afadhali kuwa na shida na mtoto wako awe ako safe, apigwi na akatazwi chakula. Kwa hivyo ni jukumu ya mzazi pia kujua mtoto wake anaenda wapi na anaenda kufanya nini. Ingawa wakati ingine ningependa kuambia hawa wasichana kwamba wengine wanaenda hata bila kujulisha wazazi wao. Na wote wanajua kabisa kwamba kuna shida Arabia. Na unashangaa sana kwa nini wanataka. Even now, hata sasa tunapoongea ya zile mashida au watoto wengine wamepata, kuna wengine wanapanga kwenda. Na inakuwa ni shida sana. Sisi kama viongozi katika nchi yetu ya Kenya tunataka kuambia serikali ikomeshwe sasa, wasipelekwe mpaka shida kama hiyo itatuliwe. Asanteni sana.
Asante.